Jamani jamani, mimi naitwa Pili OG original, sura unyao, sauti ya zege. Mimi ukinipangisha nyumba yako basi ujue kazi unayo, na ukichukua hela yangu basi umechukua hela ya moto. Upo na kauli yangu mbiu, nikipanga chumba ni sawasawa nimenunua nyumba. Yaani ukijichanganya tu umekula za uso. Yaani mimi simwogopi baba mwenye nyumba wala simwogopi mama mwenye nyumba. Yaani popote mimi natimba, natamba. Yaani sielewi wala nishavurugwa ni kitambo tu. Yaani hapa nimeharibu Chamazi, nimeharibu Kitunda, nakuja huo mtaa mwingine sasa sijui wa nani. Kaa ukijua jiulize, inawezekana ikaja kuwa kwako. Moto unakuja, balaa linaingia huo mtaa jamani. Mimi ndo Pili OG Terminator la kizungu kasolo rangi.
Yaani nimemchoka mwanamke, nimemshiba mwanamke katika nyumba yangu. Yaani afadhali alivyosema anaondoka, nipumzike, nikoge kwa amani, nitakate. Ah, mwanamke mtu nyumba yako anakufanya mtu una raha. Mwanamke ajulikane kama mwanamke, ajulikane kama mwanaume. Muda wote wapangaji wote anda kunamisha wapangaji wangu ndani kwa sababu gani? Yaani bora aende. Tena naenda kufuata gari, naenda kufuata kutoka mwanzo simuoni kuja na gari wala boda boda wala baskeli. Gari sio nakufuatia Tanga.
Haya, ndio nishaingia hea hea. Jini ndio nishapandisha na jini lenyewe makata kazi yangu kukatakata tu. Nimekusikia yote ulikuwa unalosoka kama umekula usembe. Ongea bibi we. Mbona unalosoka kama umekula usembe? Eh? Yaani maneno yanakutoka kibao, unatema cheche, unatoa mate mtoto wa kike kwa hiki kibanda cha Kinyamkela. Kwa ili boksi, nyumba itakuwa hii. Haya ndio nimekuja na mkokoteni huu. Na nina uwezo kuleta hata semi hapa. Kuleta hata nini? Lije kubeba vitu vyangu, lakini sina habari na sina muda huo na haraka zangu bibi upo. Kwa hiyo usinisumbue na wala usiniandame. Mimi hapa kwa hiari yangu sijafukuzwa wala sijatukanwa. Upo.
Na ndio nilikuwa nakusubiri kwa hamu. Leo ndio ilikuwa mwanzo wako leo na mwisho wako leo. Kuingia hicho kibanda Kinyankela kajenga nawe kwenu ukafunga mashetani. Maana unakaa kwenu kuna vinyankela vingi.
Sasa je, kwanza hii nyumba gani? Nyumba ukiamka asubuhi inawasha. Nyumba unaumia humu. Wachawi wakubwa nyinyi mmekaa za kutuandama usiku mnatutoa, tunabeba mizigo kumbe mnamalizia nyumba, kumbe sisi tunabeba matofali, tunabeba mifuko ya simenti katika nyumba hii nyumba.
Bibi nenda. Tena nashukuru unavyoondoka nyumba kwangu mwenyewe nikae sina raha kwa sababu mpangaji mmoja wewe nani?
Anatakiwa mtu ajenge, wengine tuje kupanga kama vitu tibuane, baba mwenye nyumba wewe weka vitu hivyo. Kujenga.
Nenda niishi kwa amani ninenepe. Maana nilikuwa nishakuchoka, nishakushiba, yani sina raha. Utasema unanilipa milioni 1 kumbe unalipa kama ulipo wenzao. Wapangaji wenzao wote mnano uliona kwa sababu ya kwa mtu yenyewe mkononi ujafu nataka raha katika nyumba yangu. Unajua mimi nifanya kazi gani? Nimehenyeka Dubai napambana mchana na usiku nijenge nipate hifadhi nistirike, alafu unaniletea ugaigai hapa. Bibi nenda eh.
Ni kweli mkononi sijai, nimekongoroka mtoto wa kike. Mimi ndio tajiri wa mifupa, maskini wa nyama upo bibi. Lakini mwanamke kujiamini. Kila ninapopita kila kona najiamini. Kwanza mimi niko original. Huyo leo sina nyama lakini nasumbua dunia.
Kwa yeli yako, mbona umetoka?
Sukuma mie.
Usingeendelea kukaa huko ndani.
Pesa yangu nalipa kodi mwenyewe. Twende twende twende. Twende beba, twende bebe.
Nenda mwanangu, enda sio hapa. Na unaondoka hajakufa hata kisikia hata sasa sitakuwepo.
Hayakufa. Ingia ndani funga tunapita.
Mwanamke umetoka kaya kuta kwa mikono, hata haya.
Wewe una haya. Majumba gani? Twende. Achana na chini.
Toka gari gari kwangu enda toroli. Na wewe hela unazo.
Ndio ongea. Sibebi vitu sijabeba. Nimebeba vimekaa.
Kwa aibu peleka tawa mbele kwa safari nenda ukakuangalie.
Nenda.
Mdogo mdogo.
Si ndio hapo? Si ndio hapo? Eh? Ni maeneo haya kweli na jengo lile naona pale shule ile haijaisha ile kweli. Eh, hapa hapa. Niko hapa nakwambia nishafika Chamazi. Hapa umeniambia kuna miti miembe, kuna majengo haya magofu hayajaisha. Shule moja tu ndio imeisha na ina madarasa si 400 ama si mangapi, ndio niko hapa.
Nimepita njia panda machimbo, nimenyosha na barabara moja kwa moja, mimi nakoseaga bwana we. Nishafika shoga yangu, basi usinichambe naye, njoo kwanza kutuongea. Huyu.
Ndo.
Shoga yangu. Yaani nilikuwa ninaota kama niko baharini navua samaki.
Pili. Sasa mimi nimekwambia uje uangalie chumba. Naona umefungasha na chumba chenyewe ya kabisa, umehama kabisa yani.
Sasa kwani tatizo liko wapi shoga yangu? Mimi chumba nikikiona tu nimekipenda. Kwanza kingine mimi nakuamini. Yaani wewe ukikiona wewe sawa sawa nimekiona mimi. Ah, wewe si ndio dalali wangu bwana wa mjini hapa?
Ndio.
Ai. Yaani wewe ukikiona tu mimi mwenyewe nishakiamini shoga yangu.
Kipo. Umenielewa eh? Chumba kipo, sio mbali, hapo tu mbele. Utaenda utakiona, utalipia. Lakini Pili, kwa nini wewe kila siku una kazi ya kuacha kodi? Hapo hapo ulipotoka sasa hivi umelipa kodi miezi 6. Umekaa miezi 2.5 umehama, na maana kodi yote umeiacha. Pili, wewe una hela sana eh?
Mwenzangu shoga yangu. Waswahili wanasemaje? Asala lo pesa makaratasi. Ni bora mchicha uswahilini kuliko maini jela. Yaani mimi nikae sehemu sina amani. Nikikaa sehemu nikifanya hili nikifanya lile, oh mkorofi. Watu wananichokoza wenyewe. Aka mwenzangu nimeamua kutoka. Kitimtimu toka toka nimetoka. Ai.
Pili, mwanadamu au binadamu tunatakiwa tuwe na uvumilivu. Sasa ikiwa kwenye nyumba tu za kupanga unashindwa kuwa na uvumilivu, utavumilia kwenye ndoa kweli wewe?
Hapa kwenye ndoa majaliwa.
Punguza. We mtata, punguza. Pili, mimi nakujua.
Shida shoga yangu, hata mimi kwa sababu nakuamini, hata nikupe hela ukalipie mimi niende nipeleke vitu. Tunasemaje?
Pia mimi ndo naenda kukaa. Mwenye nyumba anatakiwa muone mpangaji ndo ampokelee pesa zake, mambo mengine mikataba muandikishane. Mimi naenda kaa, mimi nataka wewe. Haya twende.
Haina shida shoga yangu, nzeze.
Ngita.
Shiedi. Honga mshe.
Hivyo hivyo. Niwe sala ya luma.
Ai. Miangu je.
Haya twende.
Awe basi niinue. Yanga goba. Ai, we vili hii miangu. Hadi unishike dikwapa. Ah, utanidondosha usinidharau kiasi hiko, mimi mzito wewe. Eh, awe. Ah. Eh, linamisha kidogo na mimi nipate pakuruka.
Yaani kakona kuna nyama.
Na naniona sina nyama na mimi mzito wewe.
Watu na mifupa yao.
Watu na mifupa yetu, mimi ndio Pili tajiri wa mifupa, maskini wa nyama huko da.
Haya shuka twende huyo tena.
Ah, eh.
Washukia wapi sasa?
Huku miangu.
Mtaa umeingiliwa.
Umeingiliwa. Kaingia mkikolongo.
Huyu tuenda naye tu.
Sasa toka Kitunda mpaka hapa hela yangu sasa.
Ha? Wewe kitulize. Kwa hiyo mimi naweza nikakutoa huko hadi hapa nisikupe hela. Wewe una wazimu nini? Sikia. Kaa hapa kaliza mzigo wangu. Usingoke kwenda kokote. Bango kaa tembo.
Kwa hiyo alinde mpaka ukirudi.
Ndio. Mimi naenda kulipia chumba. Tani ana hata shida.
Au mtu wako.
Bwana hebu niachie. Asante dalali wangu. Dalali mwenye udalali wake, dalali unayejiamini. Dalali umevaa, umeweka bleach imekalika. So mtu anaweka bleach bichwa kaa pasi, anaweka bleach bichwa lina minundu. Bleach imekaa shoga yangu kutoe kidude hiki hapa. Na hao ndio wenye nyumba wangu, yani ninashukuru shoga yangu kwa kunitafutia vijumba vyenyewe konki. Nyumba safi zimetulia, hazina mbambamba wala hazina mambo mengi. Shoga yangu hongera. Hongera sana, mkono uwapa, mkono wa moto.
Pili hujaacha mambo yako.
Hapa mkono shoga yangu wa moto. We mtamu.
Pili wewe hujaacha tu mambo yako. Sawa. Pili mimi najua kabisa kama unanikubali.
Na ndio maana unahangaika ukitaka chumba tu unasema hapa nikienda kwa Mahija nimepata nyumba nzuri, nyumba yenye wadhifa, nyumba zenye kuitwa nyumba. Ndio mimi nakupatia hizo nyumba, si ndio?
Sasa ndio.
Kwa hiyo wewe wala hujakosea. Yaani hizo sifa zote unazonipa ni haki yako kunipa. Kwa sababu mimi sinaga shombovu.
Ndio.
Na wala sina mbambamba.
Najua.
Mtoto wa Kitanga, nimetulia kwenye ubora wangu. Sina shida mtoto wa watu.
Ai.
Basi sawa. Kwa hiyo mimi Pili, nyumba ndio hii hapa. Nadhani utakuwa ushaipenda. Na huyu ndo baba mwenye nyumba na huyu ndo mama mwenye nyumba.
Nawaona wenyewe wamependeza.
Unaona eh? Kwa hiyo haya mambo mengine yote nadhani mtamalizana wenyewe. Mimi na wewe tushamalizana. Bwana huyu dada ni mpole kweli, wala sio masiara. Kwa upole tu. Ah, mashallah. Lakini ukimchokoza, yaani ukimchokoza tu ujipange na ujiandae. Lakini ukienda naye sawa, au ni hasara kutoka chovunguni kukupa. Umeona? Hilo ndo timbuli la huyu bibi. Hana shida kabisa. Kwa hiyo ndugu yangu, Pili na wewe uache utata. Maana napataga simu zako sana na naambiwaga Pili mkorofi. Au kwani unawafanyaga nini jamani?
Bwana usinichekeshe. Hivi Maija, yaani ukurupuke tu mtu utoke ti umpige mtu utukane mtu urushe mawe umekuwa chizi.
Sio kweli.
Ukiona hivyo mtu amekuchokoza. Yaani mwanzo wa kitu ndo mwisho wa kitu. Wananichokozaga mimi sina shida wala. Wewe mwenyewe unanijua. Tushaye kupigana? Ah, ndo jiulize sasa wanaoleta maneno anita kweli au uongo?
Sasa basi haina shida, nyumba ndio hii ndugu yangu. Basi naomba hapa kidogo ufanye utulivu, amani. Wajua sisi madalali tunapotoka sehemu tunaacha namba za simu.
Ndio.
Kwa hiyo ukifanya tu ukorofi lazima mimi watu wananiendea hewani. Kwa hiyo ndugu yangu kuwa mstaarabu.
Sikuangushi Maija.
Umeona eh?
Kwanza nimepapenda picha linaanza.
Eti eh?
Ehe, na namuona pale babangu amependeza kama anaenda bungeni na mama pale Piskali wanaita wenyewe beautiful eye. Nimependa.
Maija, mimi nikushukuru. Kwanza una mbambamba. Kila mtu unayemleta hapa huwa anakuwa imara sana.
Kabisa.
Ehe, na huyu dada anaonekana mchangamfu. Karibu sana. Mimi ndio baba mwenye nyumba na huyu ndio kipenzi changu, mama mwenye nyumba.
Nawaona mmetulia, baba umependeza we baba kama unaenda bungeni.
Anaonekana mcheshi huyo, hatari.
Mchangamfu.
Sawa. Haina shida baba yangu.
Mume wangu nataka kwanza nikamuonyeshe chooni ili apaone, ajiridhishe.
Sawa.
Choo, shogangu hata usipate tabu. Nimempenda baba mwenye nyumba alivyovaa, alivyopendeza na wewe ulivyopendeza, najua hata choo kimependeza. Nyumba pia imependeza, safi, burudani nimependa. Mimi mwanzako shoga yangu, hata kwenye kichaka namaliza haja zangu. Usipate tabu kwenda kunyonyesha choo shoga yangu. Ai.
Basi jamani, mimi niwaache. Kwa hiyo Pili tutawasiliana.
Mimi na wewe tutawasiliana.
Umeona?
Wewe hata usijali.
Haya baba, kwa heri.
Haya haya, asante.
Haya.
Uwe na amani.
Shoga yangu.
Haya.
Karibu. Basi karibu.
Asante jamani. Nashukuru sana jamani. Ndio namtumia mara kwa mara. Mimi kiufupi nimewapenda. Namuona, yani nimewapenda bure, nimependa kila kitu, wala hata msijali. Yaani nikimuona baba mwenye nyumba smart, mama mwenye nyumba smart, basi na nyumba smart, kila kitu smart, na choo kitakuwa smart. Au sio jamani?
Sawa, na mimi pia nimependa jinsi unavyovaa, hivyo ndio napendaga kabisa.
Sawa.
Ndio nilivyo mimi, ndo mavazi yangu mimi. Hapa tu umeona leo nimevaa dela, ninavaa hadi mibuibui wanaita. Wanaita mijuba.
Yaani napendeza sana kwa sababu mwanamke stara ndo kila kitu.
Mwanamke ukijistiri lazima uheshimike shoga yangu. Ehe.
Basi sawa.
Aya, sasa mimi niwaambie kitu kimoja. Mimi ngoja nikafuate vitu vyangu. Nikafuate vitu vyangu nije nisafishe mambo yaende sawa. Uzuri chumba nishakiona, nimeridhika.
Haya.
Haina shida hata kutaka kumpa mtu akusafishia na kusafishia tu.
Karibu sana.
Kaka, we, mimi mwenyewe nina mikono nina miguu, unanionaje ndugu yangu? Yaani mimi hata wewe ukiamka asubuhi ninaanza kukusanya vyombo vyako, nguo zako chafu nafua mimi kila kitu nafanya. Yaani nimeingia mimi foko. Nakuja shoga yangu. Baba nakuja sasa hivi.
Haya.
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 Karibu sana.
Mume wangu twende bwana.
Mpangaji yule.
Dada samani, hujanionea mkokoteni wangu hivi nimeweka weka vitu. Hujaona hata watoto huku. Nimepoteza mkokoteni wangu hapa.
Wewe
Hey, kumbe Pili.
unaenda unataka kukimbia uende wapi? Kwani wewe msukuma unajifanyia mjanja? Wewe unajifanyia mtoto wa mjini, yani downtown kitambo, si ndio? Wewe unanichezesha mimi wewe? Wewe unanichukuliaje labda? Yaani wewe mkokoteni umeuza, umeenda usiku weka bondi huko, unakuja kuniambia mimi mkokoteni umeibiwa tena unajifanya mimi unijui. Wewe mimi unijui wewe? Wewe subiri kwanza wewe. Wewe msukuma unanichukuliaje mimi? Mimi nimekuacha hapa naenda kutafuta chumba kuangalia iko chumba kipoje, wewe unaenda kutafuta mteja. Yaani hapa hapa unatafuta mteja. Kwa hiyo mimi fala. Eti kwa hiyo mimi nilivyokuchukua nimekupadili upate hela una na mimi mjinga. Eti mkokoteni wangu umepeleka wapi? Nakuacha muda mfupi mara hiyo unaweka bondi. Liko wapi tololi langu?
Niliacha hapa.
Liko wapi sasa? Afu wewe sikia. Hapa sio Mwanza. Sio Mwanza kusema uaache ng'ombe, uende kula majani afu unarudi nyumbani. Wewe unaacha mzigo hapo. Wewe unaachia watu mali. Wewe mjinga wewe, sikia nikwambie. Baba, umeakanyaga. Umeingia choo cha kike tena chekechea. Sasa basi, naondoka na wewe.
Ah, Pili usinifanyie hivyo bwana.
Kelele.